Hivi karibuni kama ambavyo tumeshuhudia video clip ambayo ilikuwa ikiendelea kuweza kusambaa mtandaoni, ikionyesha katika moja ya mikutano ya ACT Wazalendo mwanamke mmoja ambaye ni mwanachama wa ACT Wazalendo na kiongozi pia wa chama hicho akiibua hoja na kueleza juu ya nafasi ya rais wa Zanzibar anaposhiriki katika mkutano wa baraza la mawaziri la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akaenda mbali zaidi akaeleza kwamba rais wa Zanzibar hana nafasi yoyote Tanzania bara, ving'ora vyake vinaishia hapa hapa Zanzibar na kule anachukuliwa kama waziri asiye na wizara maalum. Mbeto hii leo pia ametumia nafasi hiyo kuangazia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na namna inavyomtambua rais wa Zanzibar na nafasi yake, huku akiendelea pia kutoa elimu kwa wanachama wengine wa chama cha ACT Wazalendo sambamba na Wazanzibari wote juu ya hoja za upotoshaji ambazo viongozi wa ACT Wazalendo wamekuwa wakizileta kwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kama bado hoja subscribe, tafadhali bonyeza kitufe chekundu ili uwe mwanachama wetu. Kwanza tujikumbushe yale ambayo yazungumza kiongozi huyu wa ACT Wazalendo.
Akipita hapa ving'ora hatuna amani, lakini king'ora chake mwisho wake ni pale darajani. Akienda Tanganyika yule anatambulikana kama waziri aso wizara maalumu. Ora mimi Hadija Anwar, Zanzibar najulikana Hadija Anwar, na nikifika Tanganyika najulikana Hadija Anwar.
Hawa watu wakawa na sumu siku nyingi, wakawa wanasema kwamba rais wa Zanzibar kwamba anaenda kwenye baraza la mawaziri la Jamhuri ya Muungano kama waziri asikuwa na wizara maalum. Nyewe mmeona wapi? Lakini hii ni sumu waliowatia watu wao miaka mingi, na sisi tulikosa kuwafahamisha wananchi. Labda tuende kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano. Bahati nzuri mwanezi wenu katiba zote ziko kichwani. Ukisoma sura ya 7 katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema muundo wa serikali kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukisoma hiyo sura ya 7 ibara ya 73 kifungu A na B kinasema hivi: muundo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutakuwa na serikali mbili, mbunge yupo. Tutakuwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Zanzibar. Lakini ukienda kwenye sura ya 8 ndo hapo napopata kamie. Sura ya 8 ibara ya 114 inasema uwepo wa baraza la mawaziri la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa ndo katika hoja yangu. Maana nilimsikia kuna bibi mmoja anaitwa Bi Khadija Anwar anasema rais wa Zanzibar ving'ora vyake mwisho darajani, na anaingia kwenye baraza la mawaziri kama waziri hana wizara maalum. Kwanza mfahamu kitu kinachoitwa cabinet au baraza la mawaziri ina wajumbe tofauti, na ukisoma hiyo ibara nilokuambieni inataja kutakuwa na baraza la mawaziri la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itakuwa na wajumbe wafuatao. Unaona kazi hiyo? Kutakuwa na rais ambaye ndio atakuwa anaongoza vikao hivyo. Kutakuwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano. Haya, Philip Isdor Mpango waziri, nakuulizanie, akatajwa kutakuwa na rais wa Zanzibar, katajwa kutakuwa na rais, kutakuwa na mawaziri. Yanatoa waziri mkuu hajataja, kaekwa kwenye grupu la mawaziri. Lakini cabinet haina watu wao. Kuna mtu mjumbe wa baraza hilo anaitwa mwanasheria mkuu, pia ni mjumbe. Haya, yeye waziri. Lakini kuna katibu mkuu kiongozi yumo mule, pia naye waziri. Labda nikufahamisheni chingine, maana kazi yetu CCM kutoa elimu na taaluma ndo kaida yetu. 64 wakati tunaunganisha nchi zetu tukaua sovereignty inayoitwa ya Zanzibar na tukaua sovereignty inayoitwa ya Tanganyika, tukaunda sovereignty state moja inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baraza la mawaziri ndio chombo cha juu cha kufanya maamuzi ya nchi, maana nchi ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na uwepo wa rais wa Zanzibar pale manake ni nini? Ni uwakilishi wa Ile tulisoma ibara sura ya 7 ile, uwepo wa sehemu moja ya iliyoundwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye chombo ambacho kinachofanya maamuzi kwa nchi. Kwa maana uwepo wa rais wa Zanzibar mule, uwepo wa uwakilishi wa Zanzibar kwenye maamuzi yote yatakayoamuliwa kama nchi. Mfano, inawezekana Zanzibar ina mule mnajadiliwa labda mikopo, Zanzibar inakuwa na mahitaji yake, au sio? Anakuwepo rais wa Zanzibar, yeye mule ndo anasema mahitaji ya Zanzibar. Hilo kosa. Lakini hata ukiangalia muundo mwenyewe, Tanzania, moja kati ya viongozi wakuu wa Tanzania, rais wa Zanzibar yupo. Nyewe nyote mshafika Dodoma kwenye vikao mbalimbali, rais wa Zanzibar anakuja kimya kimya kule, tunasikia ving'ora. Ving'ora vyake vimeanzia Tumbe mpaka Kigoma. Kwa maana hiyo, uwepo wa Zanzibar kwenye cabinet ya Jamhuri ya Muungano ni uwakilishi wa eneo moja la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio maana kwa mfano kwa katiba ile, anayekopa kimataifa ni waziri wa fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa wewe kama mule mwenye nchi yake hayupo, Zanzibar itapata nini? Na kupeni elimu na yeye anajua. Ushafahamu? Kwa maana uwepo tena mule kiapo cha rais wa Zanzibar basi. Kaanza kuapa tangu mzee Karume, anaapa vipi? Mimi Hussein Ali Hassan Mwinyi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na hapa kwamba nitakuwa mjumbe, si waziri, ana wizara maalum, mjumbe katika Baraza la Mawaziri la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mjumbe. Na hivyo hivyo anapoapa Philip Isdori Mpango, makamu wa rais, kuwa ni mjumbe wa cabinet. Lakini kuanzia waziri mkuu, mawaziri wengine wakiapa na hapa, mimi labda Jafo na hapa kwamba nitakuwa mjumbe wa baraza la mawaziri, shafahamu, nitaitumikia, nitamshauri rais. Lakini yeye anakuja na kiapo cha pili, mimi fulani na hapa kwamba nitakuwa waziri kwenye wizara fulani. Na hata kama kuna waziri hana wizara maalum, anapa hivyo hivyo, nitakuwa waziri asiyekuwa na wizara maalum. Haya nionyesheni mie clips gani la Mwinyi hapa kuwa mjumbe nitakuwa waziri sio na wizara maalum. Kwa maana huu ni kufilisika na kutokujua mambo na kuwadanganya wananchi hao. Kwa maana hiyo, rais wa Zanzibar anapokuwa mule anawakilisha sehemu moja iliyounda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama muundo uliotajwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano kwenye sura ya 7. CCM oye! Lakini si kwenye baraza la mawaziri tu, hata kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano kuna uwakilishi maalum wa Zanzibar. Kweli si kweli? Ukisoma katiba hiyo ya Jamhuri ya Muungano, wabunge tunao kwenye bunge wabunge wenye sifa kama 4. Kuna wabunge wanaotokana na majimbo kama Mispele hapa mbunge wetu, wanaochaguliwa na wananchi kwenye majimbo. Tuna wabunge wanaotokana na viti maalum. Kuna wabunge wanaoteuliwa na Mheshimiwa Rais, lakini kuna wabunge wanaotokana na Baraza la Wawakilishi la Zanzibar. CCM oye! Wale wanatoka makusudi ni uwakilishi wa Zanzibar kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu Jamhuri ya Muungano ndo sovereignty state. Leo anaonyesha Othman Masoud au Jussa au mtu mwingine kule passport yake, kuna passport imeandikwa Zanzibar pale. CCM oye! Tunatoa elimu hii kupitia kwenu, zitawafika huko na vijana wao. Kwa maana hiyo, ndugu zangu wa Pemba, sikudanganyeni hawa. Hakuna mamlaka kamili, hakuna chochote. Nchi kimataifa ni Jamhuri ya Muungano, ndiyo sovereignty state. Zanzibar tunashiriki kwenye vikao vya juu kama cabinet na bunge. Kwa sababu gani? Ni uwakilishi. Kama kuna jambo la Zanzibar tunakwenda kulisimamia na kulisemea, alafu yale mahitaji ya Zanzibar yanakuja huku kwa utaratibu huo. CCM oye! CCM oye! Kwa maana hiyo, mimi ni muombe Othman Masoud asiwadanganye watu na wenzi wao, awaambie ukweli. Na bahati nzuri hizi sheria zote yeye zinatungwa. Yeye miongoni mwao alikuwa ni mwanasheria mkuu wa serikali, alikuwa wapi?
Ama yeye mwenyewe muulizeni. Tena ili dogo tu. Yeye si mjumbe baraza la mawaziri hapa, Baraza la Mapinduzi, au sio? Yeye waziri au? Na kuulizeni nyinyi kupitia jamaa zangu wa Pemba. Othman Masoud, wewe bwana ni waziri? Maana wewe ni mjumbe wa baraza la mawaziri, wewe waziri au? CCM oye! Huku ndo kufilisika huyu jamaa. Ana kitu. Sikutaka wengine wale kuwajumuisha kwa sababu si level yangu. Lakini nimekuzungumzieni mujue kwamba kilichokuwepo na katiba zote mbili zinasemaje.